Sasa wamestuka na wamesanuka kwamba anayekuwa kidudu mtu na ambaye amekuwa kwa asilimia kubwa akitengeneza viuchochezi baina ya viongozi, kiongozi huyu na huyu, amekuwa ni Mange Kimambi, na bila shaka hili linajulikana, yani kwa kutengeneza bifu, kutengeneza uchochezi, yani kumchonganisha huyu na huyu, basi kwa maneno yake bila shaka Mange Kimambi hata kwa wananchi kuweza kuwajaza sumu baina ya kutengeneza bifu baina ya viongozi fulani ndani ya chama, amekuwa ni dada yetu kichefuchefu Mange Kimambi, ambaye bila shaka ilifikia hatua watu walikuwa wanaamini Prophet Gwajima na Paul Makonda basi hakuna usalama, yani hakuna ushirikiano, hakuna urafiki, hakuna ushikaji, hakuna mawasiliano mazuri. Lakini ukweli ni kwamba hilo jambo haliko sawa, bali amekuwa akifanya hivyo na akitumia njia hizo za kuwachonganisha wasanii, kuwachonganisha viongozi, yani imekuwa ni propaganda na imekuwa ni sehemu ya maisha yake. Lakini mpaka sasa hivi jambo la kufurahisha, jambo ambalo pia linazidi kuwapa nguvu sana tena kwa ndani ya chama cha CCM, ambapo tukiwa tunakaribia na kuweza kuona kabisa ndani ya mwaka 2025 uchaguzi mkuu, free and fair election, ambapo ni swala la muda tu ndani ya mwaka huo, ili mradi kila kiongozi aweze kufikia hatua ya kuweza kuzungumza jambo kwa ajili ya serikali ya awamu ya sita dhidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Cha msingi tunachotakiwa kufanya ni kuendelea tu ku keep in touch na Hatuboy Media, lakini the best thing to do is to subscribe, like and comment so to be the first one to get our updates.